Kwamba Kenya imeungana na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya watoto kote duniani, na hivyo basi kile ambacho tutakuwa tunaangazia ni malezi ya watoto, manake hapo ndipo ambapo kila kitu kinaanzia kwa malezi pale nyumbani, na tunafahamu ya kwamba pia watoto wanafunzi wamekuwa nyumbani kwa likizo ambayo ni ndefu, na hivyo basi tutakuwa tunazungumzia tu hayo yote. Na mtazamaji, kwenye studio niko naye Daktari Julius Kimani ambaye ni mshauri, atakuwa anatusaidia sana manake Julius, umekuwa ukifanya kazi nzuri sana katika hii sekta, na ninatumai ya kwamba mtazamaji atakuwa ananufaika kutokana na haya mazungumzo. Karibu sana mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, naye anayetusaidia kwa upande wa ishara leo hii ni Lensa Odingo. Na basi moja kwa moja, daktari, shukran sana kwa kuja kwenye studio zetu kwa mara nyingine.
Yes. Asante, asante.
Wakati mwingine uliopita tulikuwa tunazungumza kuhusiana na pengine mahusiano ya watu ambapo wanaanza jamii pale, umepata mtu ambaye mngependa kuanza familia naye.
Kweli.
Sasa tukamalizia hayo, mmepata watoto. Hatua ya kwanza huwa ni ipi ama ni kosa lipi ambalo limekuwa likifanywa na kizazi cha sasa?
Asante sana Nancy kwa kunialika tena, na ningesema hivi, hakuna mtoto ambaye anaweza kujilea. Mtoto akizaliwa ni lazima alewe na mzazi, na hapo ndio mama anaanza kazi. Na kwa hivyo ukiona challenge ambayo inakuwa na watoto ni siku ya leo ni kwa sababu ya ulezi tu, hakuna shida ingine. Unajua saa zingine tunalaumu serikali, tunalaumu shule, tunalaumu kanisa, lakini ulezi ni mzazi ambaye amepewa hiyo jukumu. Na kwa hivyo wakati mzazi hajui kulea, ni lazima shida itapatikana baadaye. Na imekuwa kwamba especially ukiangalia kama watu wengi, especially maybe wewe, mimi, wale wako hapa, utasikia wakisema wazazi wetu walikuwa strict, walitulea vizuri, walikataa tufanye mambo fulani na fulani. Lakini sasa unapata wazazi wa leo ambao wanasema wazazi wao waliwalea vizuri hawafanyi yale mambo wazazi wao walifanya. Kwa hivyo unapata sasa hapo ndio watoto wanaanza kupotelea, kwa sababu mtoto ni kama gari ambayo tunaendesha kila siku. Usiposhika steering vizuri, itafika mahali hiyo gari itaondoka kwa barabara. Ni lazima iongozwe. Kwa hivyo kazi ya kulea ni jukumu ya mzazi, na wakati mzazi anakataa kuichukua hiyo jukumu na kujitayarisha, then kutakuwa na shida baadaye.
Na pengine hatua ya kwanza inastahili kuwa ni ipi? Tuseme ya kwamba wachumba wawili wamepatana, wameshafunga ndoa, ama mtu yeyote tu yule anahisi ya kwamba yuko tayari kupata mtoto, amepata yule mtoto, ni kipi ambacho anastahili kuangazia cha kwanza?
Yes.
Maanake wengi wanasema ya kwamba malezi unayajua tu safari inapoelekea, wengine wanaingia bila kujitayarisha. Je, kuna kujitayarisha ambako kunahitajika?
Ni kweli. Unajua kitambo tungesema ulezi ilikuwa unajiangalilia, unasoma kulingana na vile unavyoona watu wakilea, lakini sasa kuna maandishi mengi, kuna video nyingi ambazo zimetayarishwa katika YouTube, watu wameandika vitabu zikitueleza vile tunaweza lea watoto wetu. Kwa hivyo sasa huwezi sema ati mzazi wa leo utagojea tu upate msichana ama kijana alafu uanze kutumia mbinu zile uliona kitambo. Saa hii hata hao watoto wenyewe hauwezi walea the same way, kwa sababu hata hao wakigrow kidogo wanaanza kuziona video wakiwa wadogo sana. In fact wazazi wengi sana wanalea watoto na video. Kwa hivyo kama wewe unaweza wachia mtoto wako video imfurahishe na imfanye atulie siku mzima, pia wewe unafaa uchukue jukumu pia uende pale kwa zile video utafute video za ulezi. Msichana vile anavyolewa na I mean, ni kulewa ama ni
Kulelewa.
kulelewa.
Naam.
Kiswahili ni ngumu. Kulelewa ni tofauti na kijana. Na usipoelewa haya mambo, wewe mzazi utakuwa ukiangalia hivi na shindwa, kwani mtoto wangu amekuwa vipi? Kwa hivyo ningesema ni jukumu ya mzazi ambao wale sahii wanasikiza saa hii, na labda umeingia kwa ndoa na una expect utapata mtoto, ingia kwenye vitabu, anza kusoma juu ya kulea watoto, kwa sababu sasa huwezi lea kwa vile uliobserve. Au wazazi hiyo wakati ilikuwa ni rahisi, lakini sasa challenges ziko nyingi sana.
Kuna wakati ambapo nilikuwa napitia pale mitandao ya kijamii na nikaona watu wakizungumza wakikumbuka jinsi ambavyo malezi yalikuwa hapo awali. Watu wanaweka utani pale, mtu anaweka picha mtu akipigwa ama ametoka kutafuta kuni, kisha anarejea jioni na ile kuni ya kwamba ndio itamsaidia kuingia nyumbani, itamsaidia angalau amepotea siku nzima, lakini akirejea amebeba kuni atajulikana ya kwamba angalau amefanya, alikuwa kazi.
Alikuwa kazi.
Na Changamoto nyingi ambazo watoto walipitia wakati ule, unapoangalia malezi ya kale na ya sasa hivi, unaona ya kwamba kuna jambo la kuigwa pale, manake sasa hivi ni kana kwamba wazazi wana ule wamelegea kidogo ama wanawahurumia watoto sana kwa kiwango ya kwamba watoto pengine pia wamelegea.
Unajua, ningesema hivi Nancy, dunia haina huruma. Kama mtoto for example, unajua hakuna mtu ambaye anasemaga kama ni kifo ya mtoto wakati inafanyika na we pray that it doesn't happen, for example through an accident, ati inafaa kuwa labda ka accident kadogo, kagari kadogo kauwe mtoto. Utapata mtoto mkubwa mtoto mdogo amekanyagwa na lori. Kwa hivyo kifo ni ile kifo, na kwa hivyo watoto ni lazima tuwatayarishe kuhandle hii dunia kulingana na vile dunia iko. Na sasa mzazi ambaye anasikia huruma kwa sababu ati oh, mtoto atalia kidogo akikatazwa, labda ameambiwa leo hautakula kwa sababu ulichelewa, mzazi anasikia huruma, kesho atapata yule mtoto ameingia kazini amechelewa, anavutwa kazi, anaambiwa amevutwa kabisa na alikuwa na jamii, kwa hivyo inakuwa ngumu kwake. So ile kitu ningesema, kama ukiangalia nyuma uone wazazi wako walifanya kitu nzuri wakikulea, then unafaa sasa uangalie hiyo example, utoe hiyo example uilete siku ya leo. For example, umesema kitu moja ati ya kwamba ulikuwa unaenda kupiga raundi zako, alafu jioni unajipanga na tukuni, kwa sababu unajua usipoingia na hiyo kuni, ile vita utakutana nayo hujaiona.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa yule mtoto anajua responsibility yangu ni lazima niifanye. Ile kuni ni kama leo kuja umeenda pahali, kama mtoto umeenda mahali unarudi na pesa jioni, labda umefanya kazi kwa sababu unataka kuprove kwa mzazi wako ulikuwa umefanya kazi. Kama hiyo discipline inaweza rudi siku ya leo, naonaga kwa sababu kutoka na cases za counseling za watoto, unasikia mama anasema huu mtoto na hata anakujaga saa 5 usiku, anakuja saa 8 usiku, anabisha namfungulia. Kitambo ufike hata saa 2 usiku unalala nje, na the next day hakuna vile utacheza kuchelewa. Kwa hivyo lazima tuige wale wazazi wa kitambo, lakini sasa tutumie example za kitambo in the current day situation to change. Labda sasa kwa sababu watoto wako na vifunguo za kuingia nyumbani, kuna kitu ambao unaweza ondoa katika maisha yao, ili ni kama ile inaitagwo denying them something, ili waweze kuelewa ya kwamba ukichelewa hapa nyumbani kuna consequences. Siku hizi watoto wengi wanaishi bila consequences. Anajua hata nikichelewa, nikiongelesha mzazi vibaya, nitawachiliwa tu.
Na tuzungumze kuhusiana na mzazi, manake mzazi ndiye ambaye atakuwa kielelezo kwa yule mtoto, na kwa asilimia kubwa wanakuwa naye pale akiwa mchanga hadi wakati ambapo atakuwa anaelekea shuleni. Tabia ya mzazi na jinsi ambavyo inajionyesha kwa mtoto. Na pia kuna wazazi ambao unapata ana hasira sana na anatumia ile hasira, pengine amekorofishana na mume, kisha ile hasira anaitolea kupitia kwa mtoto, kupitia adhabu ambazo zimepita kiasi.
Kweli. Ni kweli, unajua mzazi, mtoto hawezi jilea kama vile nilivyosema, na kwa hivyo mtoto anaangalia examples nyingi sana zile mzazi anafanya. Vile unavyoamka asubuhi, mtoto anakuangalia. Vile unavyoongea na mume wako ama mume anaongea na mke wake, watoto wanaangalia, wanaiga. Wanaiga kuliko kuambiwa. In fact, watoto wanajifunza si kwa kuambiwa, kwa vile anavyoona mzazi akifanya. Kwa hivyo kila mzazi lazima ajiulize, mtoto wangu ile kitu nafanya akiona kweli anaweza niheshimu? Kitu ya kwanza ni lazima mzazi atafute heshima ya mtoto, kwa sababu utapata labda mzee ni mlevi, anakuja nyumbani alafu anaambia watoto msijaribu, mnipatie heshima. Sasa unataka upewe heshima na umeingia umekorofishana na watoto, umekorofishana na mke, umekorofishana na mfanyikazi, alafu unaambia watoto wa kuheshimu. Lakini ukiingia kwenye hiyo nyumba na wewe mwenyewe umejiheshimu, wale watoto wataangalia waone baba yetu anajiheshimu. Na pia ukiwaambia kitu pia watakuheshimu kwa sababu wanaona wewe mwenyewe umejibeba na heshima. Jambo la pili umesema mambo ya watoto saa zingine wanapata mzazi amekasirika na kwa hivyo anatoa hasira kwa watoto. Na hiyo ndio kitu ambayo inafanya watoto wengi hata wanakasirika. Unajua pia kila mtoto anajua right zake ndani ya moyo wake. Kwa hivyo wakati kama mzazi unamnyorosha yule mtoto ama unamdiscipline kwa sababu ya hasira zako, anajua ni hasira zako, na hiyo hasira unaitransfer kwa mtoto wako. Wakati ata grow up Either hiyo hasira ataidirect kwako ama aanze kuidirect kwa watoto wengine, kwa sababu akitoka nje anajua nilikuwa disciplined bila hatia. Kwa hivyo akona ile hasira, akipeleka shuleni mwalimu anaongea kidogo hivi, mtoto analipuka, kwa sababu ndani yake abebeba ile hasira. Yule mwalimu ilikuwa tu ni source ya kuprovoke ile hasira ile itoke. Kwa hivyo mzazi, na tunasemaga hivi, hata kama una hasira kwa sababu ya mtoto ama kwa sababu umekorofishana, kwanza enda calm down, then eleza mtoto wako kwa nini unamdiscipline. Kwa sababu hawa watoto za zingine wanataka kuuliza maswali na za zingine wanataka kukueleza. Kwa hivyo wacha aeleze, ndio muonyeshe makosa yake. Akishashika makosa yake, wakati unamdiscipline, anajua nimekuwa disciplined righteously na kuna justice. Na huyo mtoto hata saa zingine utamdiscipline baadaye anakuambia asante mama kwa sababu, ama asante baba kwa ile ulifanya.
Manake anaelewa ni kwa nini na anafahamu ya kwamba wakati mwingine akifanya kosa kama hilo ataadhibiwa.
Ni kweli.
Na tunapotuzungumza kuhusiana na athari ya malezi kwa mtoto, wewe kama mshauri, je, umepatana na wale watu ambao wana, wacha nitumie lugha ya kimombo hapo, zile trauma, mambo ambayo alipitia akiwa mchanga, sasa hivi amekuwa mtu mzima, wakati ule pengine hakuwa anafahamu ya kwamba ni mambo ambayo yanamuathiri, lakini anapokuwa mtu mzima basi yanaanza kujidhihirisha.
Yes. Yes. Inaanza kumwathiri. Yeah, unajua Nancy, sisi wote tumetoka kwa background fulani na kuna mambo ambayo tumeyachukua ambaye either ilikuwa mazuri ama mabaya. Wengine wetu tulitendewa mabaya, lakini labda haukuweza kujiexpress na haukupata mtu ambaye unaweza ongea na yeye. Na kwa hivyo wakati unakuja kulea mtoto wako, inafika wakati wa kulea mtoto wako, una realize zile negative emotions bado ziko ndani yako. Na kwa hivyo kuna wazazi wanalea watoto kwa sababu ya uoga. Kuna kitu ilifanyika, kwa hivyo unapata mzazi anakataa kitu, usiende mahali fulani, kwa sababu anakumbuka wakati nilipitia pahali mahali fulani, maybe rape ili happen ama nikakuwa attacked by mikora. Kwa hivyo huyu mzazi anaongea na nguvu na analea watoto na hiyo uoga, na anytime unatumia uoga kulea, unapata hautafanya the right way, kwa sababu utakuwa ukikataza watoto. Utapata wazazi wengi kwa sababu ya hiyo trauma wanakataza watoto, wanalea kwa kukataza, usifanye hivi, usiende pale, usikule ile. Kwa hivyo wale watoto wameishi kujua hii haiguzwi, hii haiguzwi, lakini unapata hajui ile ambaye anafaa kuguza. Yeye anaishi tu on the negative mode. Mama alisema tusiende mahali fulani, kwa hivyo wasipoenda hapa, then kuna mahali pengine wataenda, na labda pale wataenda ndio even more dangerous. Na ndio nasema kwa mzazi wowote, najua kila mzazi hawezi access counseling, lakini ni vizuri kuangalia yale mambo yalikufanyikia, na kama unaweza pata mshauri ama mtu ambaye unaweza ongea na yeye akusaidie ku overcome some of those traumatic experiences, unapata utakuwa mzazi mwema.
Ili angalau yale ambayo ulipitia siathiri yule mtoto, naye pia ayapitishe kwa kizazi kijacho.
Exactly. Exactly.
Na ningependa sasa tuzungumze kuhusiana na swala lingine tu kuhusu watoto. Kuna wale wazazi unapata ya kwamba ni mama tu ambaye anamlea mtoto pekee ama ni baba ambaye analea mtoto.
Yes.
Na ningependa tuanzie pengine mama analea mtoto mvulana, mtoto wa kiume, na inafika mahali ya kwamba huyu mtoto angependa ile pengine ile father figure, yule ambaye atamfunza mambo kuhusu kuwa mwanaume, lakini wengi unapata hawana hayo.
Yes.
Wewe kama mshauri unaweza kumwambia nini mzazi kama huyo?
Ningesema hivi, unajua Nancy, kuna jambo moja. A lady will never be a man. Na kuna mambo hata hajaelewa juu ya kijana. Na kwa hivyo tunasema ukiwa single parent ni lazima utafute mwanaume, na sisemi lazima uolewe. Tafuta mwanaume, inaweza kuwa labda ni anko ya yule mtoto, inaweza kuwa hata ni baba yako, baba mzazi. Inaweza kuwa labda ni mwalimu, lakini mtu ambaye unaheshimu na mtu ambaye ako na tabia nzuri, uweze kushikanisha huyo kijana, hata kama si kuwa advised, kuspend time pamoja. Kwa sababu kuna mambo kijana atajifunza kutokana na mwanaume. Anaangalia mwanaume akifanya kazi fulani, anajua mwanaume anafaa kufanya hivi. Na sisemi ya kwamba kijana ambaye amelelewa na mama hawezi grow in the right way, lakini utapata baadaye kuna mambo atakuwa akisikia ndani yake hakuyajua, hakuyaelewa, na kunakuwa na uoga hata kwa vijana wengi kama hao Kuogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu anashindwa, how do I become a man? Kwa sababu labda wale wanaume amekuwa akiona huko nje, they are bad examples, na kwa hivyo kunakuwa na hiyo uoga fulani. So naambia mama, na kuna mama wengi sana wamelea vijana successfully, but nasema kwa sababu tuko generation ya leo, wewe usiangalie nyuma, endelea na kazi yako, lakini tafuta mwanaume ambaye ni mkamilifu, ambaye anaweza kuwa mentor wa kijana wako, kwa sababu huyo kijana, let me tell you the truth, anahitaji mwanaume ndani ya maisha yake.
Manake kunayo ndio mama atamlea, atampeleka shule, atafanya kile, lakini kuna hiyo sehemu ambayo umesema ya kwamba lazima angalau ajue, na pia kwa mwanaume ambaye analea mtoto wa kike angalau lazima atafute mtu ambaye ni mwanamke, angalau mtoto afunzwe mengi ambayo pengine yeye mwenyewe hawezi kumfunza.
Yes. Hawezi jifunza.
Ndio, lakini kizazi cha sasa unahisi ya kwamba kweli wanakubali hayo? Manake kuna wale ambao ikiwa ni mwanamke anasema ya kwamba yeye ametosha, anajua kile ambacho anastahili kufunza huyu mtoto. Ikiwa ni mwanaume pia anasisitiza ya kwamba yeye anafahamu kile ambacho huyu mtoto anastahili kuwa akifanya.
Ningepeana na example hivi. Ni kama sasa najua maybe kila mtu yule ambaye ako na gari hawezi kuwa mechanic 100%. Unapata kuna kitu ambaye hajui ndani ya hiyo gari, labda anaweza fanya mechanics ya kawaida, lakini wiring atatafuta mtu mwingine. Kwa hivyo hata watoto unapata wewe kama ni mwanamke hauwezi lea 100% mtoto ukiwa peke yako. Utahitaji usaidizi, na si kusema ni lazima uolewe kama you are a lady. Unaweza tafuta usaidizi kwa upande mwingine. If you are a single father, usiassume unaweza lea hata huyo kijana ama huyo msichana peke yako. Utahitaji a lady figure, kwa sababu kuna mambo yule msichana hawezi kuambia, na kama anakuelezea kuna mambo ya aibu. Unajua kuna mambo ambaye a lady wants to tell another lady. Na kwa hivyo ule baba atakuwa akisema nimelea mtoto wangu vizuri sana, lakini utapata kuna mambo yeye hawezi kuambia, na haya mambo yatamsumbua, na wakati atapata opportunity ya kuambia mtu mwingine, anaweza angukia kwenye mikono ambayo ni mibaya, akuwe misdirected. Kwa hivyo tutafute usaidizi. Mungu aliumba mwanadamu, na wakati alisema male and female created he them, aliwaumba kwa sababu alikuwa anajua kwa hii dunia hawezi kuishi bila a lady, hawezi ishi bila kuishi. Can you imagine kama sasa hii tukue tu hapa KBC, all the people who are working here are ladies. Mtafika mahali hata mtaboeka, kwa sababu labda kuna two emotions ladies have, na zikishika mtapata mnashika nyi wote. Wanaume wakiwa pamoja wote, enda tu jela hizi zetu hapa hivi, wanaume wamewekwa pamoja, zile vituko wanafanya huko za zingine, kwa sababu hasira ya mwanaume mmoja na mwingine inawasha moto mahali. So in the same way, mtoto anahitaji an environment ya where there is a male, there should be a female or even a father figure or a mother figure. Kwa hivyo usiseme unaweza fanya hivyo peke yako. Yes, unaweza jaribu na unaweza feel uko qualified, lakini yule mtoto wakati ataulizwa maswali siku moja atasema, "Ai, kuna kitu nilimiss katika maisha yangu."
Hivyo basi ni ule ushirikiano, lakini unahakikisha ya kwamba yule ambaye unampeleka mtoto wako asaidie, amsaidie ni mtu ambaye unamwamini kabisa.
Kweli kweli,
Na manake kuna wale ambao utapatana nao kisha mtoto anabadilika.
wanaharibu.
Naam, na tukisalia tu kwenye hilo swala kuhusiana na vielelezo vyema, tuangalie tu jinsi mambo yalivyokuwa awali. Ulikuwa unapata kuna msemo ambao ulikuwa mtoto ni wa jamii, ya kwamba kijiji kizima kinamlea mtoto.
Kinalea mtoto.
Mtoto wako akipatikana mahali fulani amefanya kosa, habari ile inakufikia. Lakini siku hizi mtu atapata mtoto wa mtu mahali anafanya kosa, anasema ah, huyo si wangu, atafunzwa na ulimwengu.
Si wangu.
Ama yani watu siku hizi ni kana kwamba hawaaminiani, ule utu ni kana kwamba umetoka. Kuna kielelezo kweli chema katika jamii sasa hivi?
Challenges ziko na utapata ya kwamba hiyo mambo unasema ya jamii kulea mtoto, watu wamewachana nayo, kwa sababu labda una discipline mtoto tu kidogo, unapata umeletewa polisi kwako. Kwa hivyo sheria inachukua mkondo wake na unajipata umeingia mahali si pazuri. So watu wengi wamewacha hiyo kazi. Ni wazazi wengi sana hata huko nje wangependa kusema wacha kufanya vile unavyofanya, lakini anaona akikwambia Itakuwa ni shida fulani. Huyu mtoto anakimbia nyumbani, anaambia mama yake nimetusiwa ama nimekatazwa kitu fulani. Maybe yule mama mzee anakuja anakuambia usilee watoto wangu. Na hiyo kitu inaharibu kwa sababu kuna mahali we mzazi hauwezi ona huyu mtoto. Unajua watoto wanajuaga inaitwa kitu fulani kustudy psychology ya mzazi. Nyumbani atafanya mambo mazuri sana. Akitoka nje ajue kilomita 1 imepita. Hapo anaanza kufanya vituko. Kuna mtu ambaye ataona huo mtoto akiwa mbali pale amwambie wewe nakujua, wewe ni mtoto wa so and so. Suddenly unapata huo mtoto amebadilika. Lakini kwa sababu sasa hiyo responsibility ya jamii ni kama imefifia, sasa unapata watu wananyamaza tu. Unaona mtoto maybe labda ni kijana mahali fulani akivuta bangi, wewe unanyamazia tu. Lakini kitambo hiyo wifi system ilikuwa ni women wifi. Wamama kwanza ulikuwa unapata labda uko even 20 kilometers away. Unafika nyumbani umegojewa. Unaambiwa ulikuwa mahali fulani, ulikuwa unafanya hivi. Kutoka hapo kama mtoto ukitembea huko nje, all the women unawaangalia macho, najua hawa wanaweza kuwa ni mareporters wa mama.
Naam.
So unakuwa very careful. So I wish kitu kama hiyo inaweza kuwa accepted, especially iingie katika ile system ya nyumba kumi, kwa sababu inasaidia. Kuna mambo mzazi hauwezi jua mtoto wako anafanya. Mtoto wako yuko college, maybe county nyingine, lakini kuna mtu yuko kule, labda ni mwalimu ambaye anakujua na anaweza chukua simu akwambie, hey, hapa mambo inaharibika, akusaidie. Lakini tusipokataa, I mean, tukikataa haya mambo ya kusaidiana kulea, unapata ndio watoto wanafanya vituko, lakini akirudi nyumbani yeye ni saint. In fact anaambiwa anaitwa Kamami na Kababa wazuri lakini huko nje ukiongea juu ya Kamami na Kababa tunakuuliza nani huyu? Huyu tunamjua in a different light.
Naam. Na maanake hilo swala la watoto kuwa watu tofauti wanapokuwa pale nyumbani, wanapokuwa nje wanakuwa watu tofauti. Kisha mzazi anakuja kuambiwa mtoto wako alifanya hivi na hivi, haamini, anasema ya kwamba haiwezekani. Kwa mfano mtoto alikuwa shuleni kisha anarejea nyumbani, mzazi anaambiwa huu mtoto wako amekuwa akiiba, mtoto wako amekuwa akitoroka shuleni.
Ni kweli.
Yule mzazi anawafukuza, anasema mtoto wangu hata huenda Sunday school, haiwezekani.
Hawezi.
Dalili zipi ambazo mzazi ataona ya kwamba mtoto wake amebadilika, hasa baada ya mtoto kuwa shuleni kwa muda mrefu arejee nyumbani? Unaweza kuona dalili zipi uone ya kwamba hapa kweli kuna changamoto?
Kuna change. Number one, unapata labda mtoto anaanza kuchelewa nyumbani. Hiyo ni dalili moja kukwambia. Sisemi ati watoto wote wanachelewa wana shida, lakini kijana wako, msichana wako alikuwa anafika nyumbani kitambo, labda saa 2 ako nyumbani, sasa anaanza kufika saa 4, saa 5, na akiingia hata salamu ni zile za mbali. Anataka kupita na aende bedroom, hataki kula, ama na zile mmelala ndio nasikia amerudi kitchen. Ni kumaanisha kwamba kuna kitu huo mtu anaweza kuwa akificha, labda ameanza mambo ya ulevi ama dawa za kulevya, na kwa hivyo hawezi penda kukaribia, usinuse labda ya kwamba amevuta bangi ama amevuta sigara ama amekunywa pombe. Namba 2 ni wakati unaona huyo mtoto labda mlikuwa mko na uhusiano mwema, mnaongea pamoja na yeye, mnasikizana, lakini sasa anakuepuka. Hataki kuongea na wewe, hataki kuambia mambo yake. Before alikuwa anakuambia shida zake, sasa amekunyamazia. Hapo kunaweza kuwa labda ameingia kwa mambo mengine na hataki uanze kujua siri zake. Number 3, unapata labda huyu mtoto anakuwa isolated. Ukipata kama ako nyumbani, ako kwa bedroom throughout, hataki mkutane. Hiyo bedroom inaweza kuwa ndio mahali, unajua siku hizi hizi simu, mtoto anaweza tembelewa na watu bedroom through the phone na wanashinda huko the whole day. Na ninasema kama mtoto bado unalea na kwa nyumba yako, ni vizuri kujua ni mambo gani ambayo anaangalia kwa hizi simu. Kuna wengine wameingia katika vyama ambazo ni mbaya. Baadaye unapata mzazi anakuambia unasikia mtoto labda alifanya kitu fulani ama akajiua. Baadaye mkiangalia katika simu zake mnaona kuna mambo alikuwa ameanza na ameingia ndani yake. Kwa hivyo hiyo kitu ya kuji-isolate, anakaa bedroom peke yake. Number 4, unaweza pata pia mtoto amekuwa sasa hasikii mambo. Suddenly ulikuwa unamwambia kitu fulani hafanyi, hata anakujibu. That means kampani yake inaweza kuwa imebadilika. Na sasa kwa sababu mtu hawezi pata mtoto ambaye alikuwa mzuri Amebadilika tu suddenly. Sasa anaanza kurebel na kuambia hataki kusikiza, hata ukimwambia anakuambia hiyo mamini yako, hiyo baba, hata hatuwezi sikizana na hiyo.
Ehe.
Number 5, company. Suddenly marafiki wake ambayo wale ulikuwa unajua wazuri hatembei nao sana. Wale wanaanza kuja nyumbani kwako, wengi wao especially kama ni wrong company hawaingiangi ndani. Unapata anakuambia natoka nje, marafiki wangu wamekuja.
Aha.
Wale wazuri wale wanajua hiyo familia, utapata wananock mlango, wanakuuliza hey John yuko wapi? Kwa sababu wanajuana na familia na wanajua hawafanyi mambo mabaya. Lakini akishikana na mambo mabaya utapata marafiki hawakaribii nyumbani, ama wakikaribia unapata hawa introduce. Na hiyo ni dalili ya kuonyeshana mambo inaanza kubadilika. So mzazi ni lazima tulee tukiwa macho zaidi. Today uleaji ni lazima tunakuwa keen, tunasikiza ili mambo iwe sawa.
Na pengine mzazi aje kwako, maanake sasa hivi tunapofanya haya mazungumzo kuna yule mzazi ambaye anamlea mtoto ambaye ana tabia nzuri kufikia sasa, na kuna mwingine tayari amefika kile kiwango ambacho umesema ya kwamba anaambiwa kitu anajibiza mzazi kana kwamba yeye ndiye kichwa cha nyumba. Mzazi sasa hivi ana mtoto wa aina hiyo ambaye hasikii, haambiwi lolote, anaweza kuanzia wapi? Maanake pengine kuna mzazi huwa inafika mahali kama hapo anasema hapa sitaweza, anawacha. Lakini wewe kama mshauri unaweza mwambia aanzie wapi?
Kitu moja nasemaga, mzazi usi give up, kwa sababu Mungu amekupatia neema fulani ya kulea huyo mtoto. Kwa hivyo hata akikuwa na mashida zake, ujue wewe ndio umepewa neema ya kuishi na huo mtoto. Kwa sababu ukimwachilia kwenye dunia atagongwa na ataumizwa. Na jambo la kwanza balaa sasa ya kumsomea huu mtoto kila wakati, kwa sababu unajua inafikaga mahali ni lazima tu realize kuna time ya kuongelesha hawa watoto na kuna time wakianza kukomaa inakuwa ni kuwasikiza pia. Na hapo sasa ndio unachukua muda kama mzazi, tulia, mwambie John ama Mary, nimeona siku hizi hatusikizani, ningependa uniambie shida iko wapi. Keti chini uniambie kama ninakosea. Saa zingine labda tunakosea watoto wetu, lakini unajua wazazi wa kitambo hawakuwa na makosa. In fact hawezi apologize. Hata anaenda kwa grave akijua amekosea na apologize. Lakini sasa tuwezi lea na hiyo design. Ni lazima ule mtoto we nyenyekea, kwa sababu hata wakati tunakuja counseling, kwa nini wanafunguka wanaanza kutueleza mambo? Kwa sababu anajua huu mtoto atasikiza. Kwa hivyo kuwa mzazi ambaye unaweza sikiza, na wengine wanaweza kuambia makosa yako ambayo unaweza rekebisha kama mzazi na upata mambo imeanza kuwa nzuri. Kwa hivyo create hiyo environment ya urafiki na environment number 2 ya kusikiza, kwa sababu ukiweza kumsikiza huu mtoto unaweza pata na kuambia kitu fulani. Nilifanya counseling siku moja, kijana mmoja ameletea mama shida from form 1 to form 4. One day yule kijana wakati tulikaa naye chini kamuuliza, what's the problem? Akaniambia mzazi wakati aliintroduce another man kwa maisha yake alimnajisi yule kijana. Na kwa hivyo yeye alirebel kwa sababu anaona rafiki ya mama yangu ndiye amekuwa akininajisi na siwezi ambia mama kwa sababu mama hataelewa. Na kwa hivyo akaingilia kwenye madawa. Sasa anaongelesha mama vibaya, hata anatoa vita kwa sababu anaona haeleweki. Eventually wakati tulikaa chini na kuongea na mzazi, na eventually mzazi akaweza kuapologize kwa huu kijana, mambo ikaanza kubadilika. Bado saa hii ako kwa mambo ya madawa, bado hajatoka kabisa kwa sababu ile trauma ilikuwa nyingi, lakini at least hapo unapata alianza kurudi nyumbani kwa akinyenyekea kiasi. Kwa hivyo ndio nasema mzazi, wacha kutumia kifua throughout. Kuna matime ya kutumia kifua wakati wako wadogo, ikifika mahali fulani wacha muwe marafiki na msikizane.
Naam, vyema kabisa. Na hili swala la mzazi kuwa na mzozo, kuwe na mzozo pale nyumbani, baba na mama wamekuwa na pengine mzozo na wanataka kuzungumza, na unapata ya kwamba nyumba nyingi pengine ni nyumba ndogo ambayo wazazi wakizungumza hapa watoto wanasikia, wanasikiza kila kitu.
Watoto wanasikia.
Unaweza kuambia wazazi watumie njia gani ikiwa watajipata mahali kama hapo?
Unajua vita ya wazazi inafanyaga watoto wengi sana wanapotelea, kwa sababu watoto wataki kuchukua sides, na wengine wanaona za zingine makosa labda ni baba, wanaona vile ana shout pale, wanajua huu baba ako na makosa. Nasemaga number 1, huku nje kuna mahali pengi unaweza keti chini Unajua kitu moja nzuri, unajua mkikaa kwa public ni ngumu sana kumisbehave. Kwa hivyo tafuteni mahali mnaweza kaa chini, muweze kuongea kama watu wazima, mseme hii ndio shida tuko nayo, na kama wewe ni mke ama ni bwana, sikiza mtu wako kabisa 100%, usikie kilio chake kiko wapi. Lakini wakati mnazozana mbele ya watoto, inaweka kitu ambayo unasema hiyo ulikuwa unasema trauma. Wale watoto utapata wana grow wakiogopa, either kama ni msichana anaanza kuogopa wanaume kwa sababu anaona kama wanaume ni babangu huyu anapigaga kelele throughout na anachapa mama, staki. Na unapata wengine hata wanaanza kuingia katika relationship za jinsia moja. Na kama ni kijana anaona mama ni pere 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 pere, anasema kama wamama ni hawa, mimi sitaki kuoa. Kwa hivyo mjue kama wewe ni mzee na mama, mna model ndoa katika watoto wenyu. Na kwa hivyo kama mko na ugomvi, msifanye mbele ya watoto. Nyamazeni ama mgoje walale, alafu mtafute mahali ya kuongea hata kama ni kwa hiyo nyumba. Yes.
Lakini angalau watoto lakini itafika tu mahali ambapo watabishana watoto wakiwa, lakini angalau wapunguze, ikiwa inawezekana wasifanye hivyo.
Wapunguze. In fact, kama inawezekana, avoid any argument.
Naam. Aha.
Hiyo kitu inafanyaga watoto wanakuwa very uncomfortable na wanaweza kosa hata wanakuwa sasa mkikosana unapata hata watoto wanawaangalia kwa hiyo nyumba for several days. Wanaona uoga wanaingia ndani yao kwa sababu wanaona hawa watu wanaweza wachana. Na the fear, hiyo insecurity inaingia kwenye watoto kwa sababu wanaona baba akiwacha mama tutakuwa vipi? Je, mama akiwacha baba tutakuwa vipi? Uoga inaingia. Kwa hivyo ni vizuri kama inawezekana usifanye argument mbele ya watoto. Tafuta mahali pengine.
Naam. Tunapotamatisha, kauli yako ya mwisho, zungumza na watoto na pia na wazazi kwa dakika moja.
Mimi ningesema hivi kwa wale watoto wanasikiza, wakumbuke ya kwamba hawa wazazi ndio walipewa jukumu ya kulea, na ni lazima muheshimu baba na mama, na mambo yako itaenda vizuri. Usipowaheshimu mambo yako itaenda mrama. Hawa wazazi wamepitia mahali na wanaweza kuongoza. Na kwa yule mzazi ambaye yuko mahali hapa, kumbuka, don't give up on raising your children. Hawa watoto Mungu alikupatia na uko na jukumu na uwezo na authority ya kuwalea. Ambia Mungu akupatie hekima na utaweza. Asante.
Naam, asante sana. Kwa kweli wewe tutakuwa tunakualika saa kila wiki, maanake kuna mengi sana ya kuzungumzia.
Asante.
Na mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Daktari Julius Kimani ambaye ni mshauri. Leo hii ikizingatiwa kwamba ni siku ya watoto kote ulimwenguni, tumeangazia tu jinsi ambavyo malezi yanaweza kuimarishwa ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwa njia bora ili wawe watu bora zaidi katika jamii siku za usoni. Na hivyo basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara leo hii ni Lensa Odingo. Kwa heri.